Hujambo, hii ni Pilter Media Africa Swahili, nami ni nahodha Jabali Udawa Anadawa. Kurunzi letu laangazia ugonjwa wa malaria. Lakini je, kwa nini kurunzi letu, shajara letu la leo limetua katika ugonjwa huu wa malaria? Ni kwa sababu jitu hili, donda hili sugu, mzigo huu, ugonjwa huu linasababisha gharama mkubwa katika bara letu la Afrika. Mnamo tarehe 25 mwezi wa April, mwezi wa 4 kila mwaka huwa ni siku ya maadhimisho ya malaria ulimwenguni. Katika siku hii, Shirika la Afya la Ulimwengu almaarufu WHO huainisha, huweka bayana jitihada ambayo imeweka katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa malaria, mafanikio ambayo inapata dhidi ya ugonjwa huu wa malaria, hali kadhalika changamoto inayokumbana nazo katika vita hivi dhidi ya ugonjwa huu wa malaria. Kila mwaka inaripotiwa kwamba visa milioni 244 vitokanavyo na ugonjwa huu wa malaria hutokea. Hali kadhalika vifo 400,000 zinazosababishwa na ugonjwa huu wa malaria huripotiwa. Kwa kweli hii ni gharama, kwa kweli hii ni janga kubwa, hususan kwa nchi 60 zinazoathirika zaidi ulimwenguni kutokana na ugonjwa huu. Kubadilika katika mienendo, kubadilika katika tabia ya binadamu ulimwenguni, hususan katika viwanda, katika miundombinu, katika miundo msingi ambayo kwa upande mkubwa umechangia katika uharibifu wa mazingira, imeleta ama imefanya kuongezeka katika viwango vya joto ulimwenguni. Kuongezeka katika viwango vya joto huwezesha mbu kubeba vimelea almaarufu parasites ambao watamwezesha kusababisha malaria kwa binadamu. Hii ina maana kwamba hata sehemu za nyanja za juu ambazo kwa muda mrefu zimekuwa baridi na hazijakuwa zinahusishwa na ugonjwa wa malaria, hivi karibuni ugonjwa huu utaenea katika sehemu hizi. Lakini kuna habari njema. Habari njema katika jitihada za kutengeza chanjo ambayo itadhibiti ama ambayo itapambana na ugonjwa huu wa malaria. Hadi sasa pameonekana mafanikio makubwa katika chanjo dhidi ya malaria, spesheli ya watoto. Chanjo hii hupewa mara ya kwanza kama mtoto yuko umri wa takriban miezi 5, kisha dozi ya pili na tatu hupewa baada ya kila mwezi, na hatimaye dozi ya 4 na dozi ya mwisho hupewa wakati mtoto huyu atakuwa takriban umri wa miezi 15 hadi mwezi 18. Chanjo hii inawezesha kupunguza makali ya malaria hata kama mtoto huyu atashikwa na malaria, na kwa upande mkubwa inapunguza hata uwezekano wa mtoto huyu kushikwa na malaria. Kwa upande mwingine, jitihada, mikakati zimewekwa kabambe katika kutengeza chanjo dhidi ya malaria ambayo itatumika katika watu wazima. Kufikia sasa, chanjo hii dhidi ya malaria ambayo ni ya watu wazima iko katika viwango vya majaribio. Shirika la Afya Ulimwenguni limeripoti kwamba takribani watoto milioni 1 katika nchi ambayo majaribio ya chanjo hii dhidi ya malaria katika watoto ilifanyika. Hii ni Kenya, Ghana na Malawi. Watoto hawa wamepata takriban dozi moja ama mbili ya chanjo hii. Na kwa kweli mafanikio makubwa kwa sasa katika majaribio haya yamejidhihirisha. Shirika la Afya Ulimwenguni lina misingi 4 katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa malaria. Msingi wa kwanza ni kujaribu katika hali na mali kuzuia kuchipuka kwa ugonjwa huu katika sehemu ambazo kwa sasa haiko. Msingi wa pili ni kupunguza visa vya ugonjwa huu katika sehemu iliyoko kwa takriban 90% kufikia mwaka wa 2030. Msingi wa tatu ni kupunguza idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huu katika sehemu iliyoko kwa takriban 90% kufikia mwaka wa 2030. Hali kadhalika, msingi wa nne na wa mwisho ni kutokomeza milele ugonjwa huu katika nchi takriban 35 iliyoko kwa sasa kufikia mwaka wa 2030. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kwamba hivi karibuni ulimwengu itakuwa inahitaji takriban dozi milioni 80 ya chanjo hii dhidi ya malaria. Hii ni maradufu zaidi ukilinganisha na zile dozi ambazo kwa sasa ziko zinazalishwa. Hivyo basi, kama Afrika, kama wapenzi wa Afrika, kama serikali zetu, jitihada maalum, mipango kabambe yapaswa kuwekwa ukizingatia kwamba bara letu ndiyo imeathirika zaidi na ugonjwa huu, na hususan nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Mipango kabambe yapaswa kuwekwa katika uzalishaji, katika miundombinu, katika miundo misingi ambayo itakuwa sambamba katika kupigana na ugonjwa huu wa malaria na kutoa janga hili katika bara letu la Afrika. Kipenzi wa thamani wa Pilter Media Africa Swahili, hiyo ni shajara yetu ya leo, hususan katika mambo ambayo yanahusiana na siha ama afya yako. Na hivi leo tulionelea ni vyema kwamba tuchimbue ama tuweke nuru yetu katika ugonjwa huu wa malaria. Kipenzi wa thamani wa Pilter Media Africa Swahili, popote unapotupata, kama hauja subscribe katika chaneli yetu hii ya Pilter Media Africa Swahili, tafadhali tuonyeshe ishara ya upendo kwa kusubscribe, kisha gonga alama ya kengele ili ujuzwe kila mara tunapochapisha nakala nyingine. Hadi tutapokutana tena, mie ni nahodha Jabali Odawa Anadawa. Kwa heri ya kuonana.